Watu wengi kila mwaka mpya ni kama vile kunakuwa kuna excitement fulani kwamba watu wanasherehekea mwaka mpya, tuanze malengo, afu watu wengi hata hawajaweza kukaa chini na kutathmini walichokifanya mwaka jana.
Nimeajiriwa kama principal chemist Marekani, lakini pia nina kampuni yangu inayotengeneza bidhaa za ngozi na nywele za Mwafrika.
Wanawake Live.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma. Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma. Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
Wanawake Live. WanawakeLive. WanawakeLive. Mwanamke nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi, mwanamke pambo la hii dunia.
Heri ya mwaka mpya 2013, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuvuka salama 2012. Karibu sana kwenye kipindi chetu. Vipi hali yako tangu asubuhi? Mambo yameendaje mpaka sasa hivi? Unaendelea kusherehekea mwaka? Sawa. Lakini vipi kuhusu mwaka huu sasa? Ndio mwaka mchanga kabisa. 2013. Umejipangia vitu gani? Umeshaanza kufikiria nini? Naomba nikualike sana basi kwenye WanawakeLive. Nilikwambia kipindi kilichopita kwamba jamani, tulikuwa tuko karibu karibu kabisa kumalizia ule mwaka ambao ndio ushakuwa mwaka jana. Kwa hiyo mwaka jana nilikwambia mwaka huu tukikutana kwenye kipindi ambacho ni cha leo, tutaangalia namna gani ya kuweza kufuatilia na kusaidiana katika ile mikakati na malengo yetu ambayo tunajiwekea ya mwaka, ili mwaka unapoisha, yani uwe angalau umepiga hatua fulani. Sawa. Kwa hiyo sasa na sisi tukaona kwamba angalau tuweze kujifunza kwa watu fulani, watu ambao wamesogea, watu ambao wamepata mafanikio, kwa sababu mafanikio of course hayaji kwa siku moja, ni hatua, sio siku, sio miezi, ni miaka, yani mpaka inakuwa miaka mingi mtu anafika mahali. Kwa hiyo ina maana kwamba huyo mtu ndani ya mwaka anapanga mambo yake na anayasimamia, anahakikisha kwamba angalau amefanikiwa, hata kama si yote, lakini amefanikiwa kiasi. Ndio maana tunawaona leo ana mafanikio. Kwa hiyo tunaye mtu wa aina hiyo hapa ndani ya studio leo ambaye tutashare naye experience ya hayo mafanikio yake. Lakini vile vile tutakuwa na mtaalamu ambaye atatuambia basi katika yale malengo yetu ya mwaka, New Year resolution, unapojiwekea kwamba nataka mwaka huu nifanye 1 2 3 4, kwa nini mpaka mwaka unakatika hujafanya hata moja? Na bado kichwa kimejaa mambo mengi na mengine unaongeza. Mwaka unaofuata utaongeza mapya, yale ya zamani hata hujaweza kuyafanya. Kwa nini? Kwa hiyo tutajua pia kutoka kwa mtaalamu mwingine ambaye ameungana nasi hapa siku ya leo. Lakini kukumbushe tu kwamba jamani, huu ni mwaka mpya, bado tunaendelea kutoa zawadi kama ulivyosikia wale wa mwaka jana, nikiwa namaanisha kile kipindi cha Christmas, walituambia kwamba wanawake tunapenda sana zawadi. Kwa hiyo tunashukuru hata wageni wetu wa leo wapo ambao wamekuja na zawadi, hawakuja tu hivi hivi, wakasema jamani, mwaka mpya wacha niende na zawadi kwa ajili ya nini? Ya watazamaji na wadau wa kipindi cha Wanawake Live. Mimi naitwa Joyce Kiria, Superwoman ambaye nakuendeshea kipindi hiki hapa, na nakwambia mwaka huu nimejipanga sawa sawa, yani we acha tu, lakini kwa sababu nishasema tutaenda sambamba mguu kwa mguu, basi nina uhakika kwamba tutafika pazuri. Kwa hiyo karibu sana kwenye kipindi, na moja kwa moja twende tukaanze kuangalia mambo ya New Year Resolution, mikakati ya mwaka mpya, mipango ya mwaka mpya. Tunataka tu 2013 kitaeleweka namna gani? Umepanga nini na tutafanikisha vipi? Hicho tu ndio ambacho tunakitaka siku ya leo. Lakini kama nilivyokuambia, tukiwa tuna reflect na maisha kabisa ya mtu ambaye yuko juu kwa kifupi.
Sawa, karibu. Karibuni sana. Ya, hem tujitambulishe kabla ya yote, kabla hatujaenda kwenye mambo ya New Year resolution.
Mimi naitwa Abella na huwa napenda kujitambulisha kama mzalendo wa hii nchi. Na fahamu kwamba nimezaliwa wakati huu Tanzania kwa sababu maalum na kwa kizazi changu kwa sababu maalum ambayo inabidi niishi kwa ajili ya kizazi changu na kizazi kijacho. Kwa kusema hivyo basi, mimi mtangazaji wa radio, nafanya kipindi cha Terminal lakini kila Jumamosi, lakini pia mimi ninahusika na masuala ya utawala. Ninashiriki na viongozi katika kufanya project mbalimbali za nchi hapa, miradi mbalimbali nchini, lakini pia na kampuni yangu binafsi inahusika na masuala ya sanaa. Yeah.
Okay. Kampuni yako inaitwaje?
Inaitwa Love Arts.
Okay.
Inahusika na masuala ya sanaa, tunafanya sanaa ya maonyesho, tunafanya fashion show, mimi pia ni designer. Yeah. Na mambo mengine tofauti.
Wow. Sawa.
Ninafanya mambo mengi sana na yote ninayamudu.
Yeah.
Nitaelezea baadaye kivipi.
Na yote unayamudu. Nimependa sana kwanza umeanza wewe ni mzalendo.
Mimi ni mzalendo.
Sijawahi kupata mtu ambaye anajitambulisha hivyo. Hata mimi sijawahi kujitambulisha hivyo. Na huenda nikaanza kufikiria hapo kumbe uzalendo.
Mimi ni Tanzania halisi.
Okay. Sawa. Haya, dada karibu pia tuweze kukufahamu.
Asante. Mi kwa jina naitwa Laurensia Lau Kyariga, ni Mtanzania halisi
Mzalendo.
mzalendo, mwenyeji wa Musoma.
Okay.
Ni mkemia kwa professional, pia ni mjasiriamali. Kwa hiyo nimeajiriwa kama principal chemist Marekani, lakini pia nina kampuni yangu inayotengeneza bidhaa za ngozi na nywele za Mwafrika.
Okay. Umeajiriwa Marekani.
Nimeajiriwa, ndio.
Sasa na wewe ni Mtanzania halisi na ni mzalendo kweli?
Ni Mtanzania halisi. Ndio. Ndio maana niko hapa.
Okay. Sawa sawa. Basi karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante.
Asante.
Ya, basi moja kwa moja nadhani Abella kama ambavyo umeweza kujitambulisha na tungependa kusikia zaidi kutoka kwako kuhusu masuala ya maazimio ya mwaka mpya.
Maazimio ya mwaka mpya au tunasema New Year's resolution.
Ya, kwa kweli. Ya, kwa sababu kama nilivyogusia wengi tunashindwa kufanyaje kufikia malengo ambayo tunajiwekea kwa mwaka. Hatujielewi ni kwa nini.
Nadhani umegusia kwenyewe, umesema hatujielewi ni kwa nini. Naomba nianzie hapa. Watu wengi wanashindwa kufikia malengo yao au maazimio. Maana ni vitu viwili tofauti. Goals and resolution are two different things. Ni vitu viwili tofauti. Kwa watu nitaelezea bali tofauti yake iko wapi. Maazimio au malengo, watu wengi hawafikii kwa sababu hawajielewi wao ni wakina nani. Joyce, huwezi ukafikia kitu fulani kama hujajitambua wewe ni nani kwanza. Kwa hiyo jambo la muhimu la kuanza kufahamu, ufahamu wewe ni nani, uko duniani kwa sababu gani, na una ujuzi na maarifa gani ya kuweza kusaidia jamii yako, na umetumwa kwa ajili ya kusaidia jamii ya aina gani, ndio uweze kupanga malengo yako. Uweze ukaamka asubuhi ukasema nataka kutengeneza malengo kama hufahamu uko kwa ajili gani. Tuanzie hapo tu kwanza. Kwa hiyo inaanza swala zima la kujitambua na kujithamini pia. Alafu ukiweza kujitambua na kujithamini ukawa mzima kama Joyce, ukawa mzima kama Abella, then unaweza ukasimama kwa ajili ya kufanya malengo. Sababu malengo kama ni malengo kwa ajili yako binafsi bado sio malengo, kwa sababu yanakuwa kibinafsi zaidi ya kupatia mafanikio. Mafanikio ni pale ambapo unajifikiria wewe na wale ambao kuzunguka. Kwangu mimi nasemaga wale waliokuzunguka kwa sasa, lakini pia fikiria kizazi kinachokuja, ili miaka 50 baadaye ijayo kwa Tanzania jina lako lisikike kama walivyofanya akina Nyerere na watu wengine. Wale ndio walikuwa na malengo ambayo yalibeba nchi. Jiulize sasa hizi malengo yako ni yapi? Kama malengo yako kwa nchi hii ni kwa ajili ya project ambayo inalisha nyumbani kwako, bado.
Bado.
Kwa sababu ndio unafika sehemu unaona mbona kama naishi hapa tu, mbona kama nafanya kitu hapa tu, hauendi sehemu ya mbali. Sasa kwa kifupi, maazimio au New Year resolution ni ile focus au ni yale matamanio au ni ile picha halisi ambayo mtu anaona angependa kufikia au angependa kufanikiwa, kuachieve kwenye maisha yake. Lakini msisitizo ni kwamba watu wengi wanafeli kwa sababu wanafikiria kitu kidogo sana.
Hiyo ya kwamba mtu kama unawaza kidogo au kama unawaza kuweza kusustain familia yako, sio malengo au sio nini, sio yani ni kama huwezi kufanikiwa.
Inakuwa ni malengo yako kibinafsi.
Nataka turudi baadaye kwako utufafanulie zaidi, ila kwa sasa tusikie kwa dada Lau.
Okay. Sawa.
Manake ni watu wanatamani sana dada Lau ataongea saa ngapi jamani? Maana tunaambiwa yeye ndio mfano, yani tunaangalia tunaongea na ile reality. Hebu tuambie sasa, tunataka tukujue kidogo yani.
Tupatie kihistoria.
Sawa, nikikupa historia yangu utajua kwamba mimi sio mtu wa jana.
Yeah. Kwa ufupi.
Nimemaliza darasa la 7 mwaka 1977. Nikachaguliwa kwenda Msalato Dodoma, nikamaliza kidato cha 4 mwaka 1981. Nikachaguliwa tena kwenda kidato cha 5 na cha 6, nikaenda Jangwani Girls High School hapa nani Dar. Baada ya hapo mwaka 84 85 JKT Mafinga. Baada ya Mafinga nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati huo nafikiri ndio kilikuwa hicho, sidhani kama Sokoine sijui ilikuwa imeshaanza cha Morogoro. SUA nafikiri kilikuwa either ndio kimeshaanza au ndio kilianza baada ya sisi tu kuanza shule. Basi nikasoma hapo, nikamaliza degree ya kwanza ya sayansi. Ni degree ambayo nilikuwa nasomea ukemia, hesabu na ualimu. Nilipomaliza hapo mwaka 1988 nikapewa kazi ya kufundisha chuo. Nilikuwa mwalimu wa hesabu na chemistry, lakini muda mwingi nilikuwa nafundisha hesabu. Chuo kilikuwa kinaitwa wakati huo kilikuwa kinaitwa Chuo cha Ufundi Dar es Salaam, Dar Technical College, ambacho kilikuwa hapo mjini hapo. Nimefundisha hapo kuanzia 88 mpaka 90, miaka miwili. Kukatokea na nafasi ya walimu kwenda kutembelea chuo Canada. Nikachaguliwa. Ilikuwa ni kwenda kutembea kwa miezi mitatu. Nikaenda. Sasa nilipofika huko nikaona kuna vyuo vingi sana.
Ukazamia.
Sasa no, sio kuzamia. Nikasema kama ni kuzamia, unazamia bila malengo. Sasa nikirudi kwenye topic ya mtaalamu hapa, nikawa nimeweka malengo. Sasa kama kuna vyuo vyote hivi, kwa nini na mimi nisisome? Lakini sikuwa hata na senti moja. Kipindi cha miezi mitatu nilipata shule, nilipata mdhamini wa kunilipia mwaka mmoja kwenda kusoma shahada ya juu. Nikaingia kusoma mwaka mmoja nikiwa sijui kwamba miaka inayofuata ada itapatikana wapi.
Utasoma namna gani? Kwa hiyo uliunganisha kule kule au ulirudi kwanza Tanzania?
Niliunganisha huko huko. Niliondoka na vyeti vyangu vyote hapa. Ngoja nitoe siri. Wakati naenda kwenye hicho kipindi cha miezi mitatu.
Ulijipanga. Ulikuwa unaangalia opportunity kama itatokea.
Nilijua tu itatokea kwa sababu vitu vingine ni kama vile vinakuwa ndani yako kwamba hii nafasi niliyopewa hii haitopita bure.
Siichezei.
Basi nikasoma, nikasomea sasa shahada ya juu ya ukemia. Nikasoma hapo. Wakati sasa nimemaliza mwaka wa kwanza, nikiwa na tafakari mwaka wa pili nitasoma vipi, nikawa nimepewa kazi ya kufundisha maabara wanafunzi wa digrii ya kwanza maabara ya ukemia. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi pale kuwafundisha maabara, inasaidia katika matumizi mbalimbali. Alafu pia hivi vitu najua mnavisikia kila siku. Pia kuna kazi nyingine ambazo watu waga hatutaki kusema, lakini katika kutimiza malengo yako unazifanya hizo kazi. Nilifanya kazi za kusafisha nyumba, nilifanya kazi za kukaa na wazee. Nakaa na wazee ambao wako wakiwa, unaenda unakaa nao masaa mawili matatu unalipwa. Wengine wanataka ulale usiku mzima pale, unalala, asubuhi yake unaenda shule. Ndivyo nilivyosoma mpaka nikahitimu shahada ya juu mwaka 1995.
Shahada yako ya pili ukamaliza kwa staili hiyo.
Ndio, kwa staili hiyo.
Naomba ushikilie hapo hapo kwanza.
Sawa.
Jamani, umesikia historia hiyo ya dada Lawe? Ehe, jamani, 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 jamani. Hebu tuchangamke. Mwaka ndio umeanza. Tunataka yani wewe ujipange vizuri, lakini tutaenda sambamba mpaka mwaka huu uishe 2013 hujapiga hatua wewe basi tena mwenzangu, hata mimi nitanawa mikono. Ngoja kwanza twende break, tutakuja kusikia zaidi maana tutapata mbinu na tutaweka mikakati na dada yetu pale Abella Bateyunga, yani yeye ndio kabisa amekuja kupigilia msumari kabisa. Lakini ngoja twende break kidogo, tukirudi tutakuja kuendelea.
Wanawake Live.
Tunaendelea kuburudika na kuelimika kupitia Wanawake Live. Leo tunaangalia mambo ya New Year Resolution, mikakati na mipango na mazagazaga yote, mwaka huu unataka kufanya nini? Lakini lazima leo tuangalie sasa yale mapungufu ambayo tumekuwa tukia, yani ndio yanayojitokeza, ndio maana tufanye nini? Hatufikii malengo yetu tunayojipangia ya mwaka. Sawa? Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo yetu. Dada Abella, nilikwambia tutarudi kwako.
Na ulikuwa unasema pale mtu kama bwana ana mipango yake ya kulisha tu familia yake, huyo wewe unamuona kabisa ana malengo. Sasa wote tutakuwa marais kama Nyerere na marais wengine waliopita, au maana yako ilikuwa nini?
Hapana. Maana yangu ni kwamba kila mmoja wetu ana mchango wake kwenye jamii na kila mchango wa kila mmoja wetu una maana.
Mhm. Mhm.
Kuanzia rais mpaka mtu ambaye anadhani yeye ni mtu wa chini. Kwa sababu mimi siamini kama kuna mtu wa chini, kwa sababu kila jamii inahitajiana.
Mhm.
Labda nitoe mfano huu kwamba inabidi kwanza ufahamu, utengeneze ndoto yako ya maisha, au tunaita maono, au kwa Kiingereza tunasema vision.
Mhm.
Ufahamu ndoto yako wewe Joyce unafanya Wanawake Live ili iwaje?
Mhm.
Yaani unataka mwisho wa siku baada ya hapa uende wapi, uende wapi kwenye maisha.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kufahamu hivyo unakuja kufahamu vituo mbalimbali ambavyo utasimama kwenye maisha yako. Kwa kama maisha yako unaelekea China, yani pick tu nchi yoyote,
Mhm. Mm. Mhm. Labda ungetuambia mikoani kwetu huku, labda kama nataka kwenda Moshi pia nifanye au Mbeya au eh.
Mbeya, unataka kwenda Mbeya, umeelewa?
Mm.
Kufika Mbeya kuna Morogoro, kuna Mikumi, alafu unapita Iringa, unapita Makambako, ndio unafika Mbeya.
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Hautoki Dar es Salaam ghafla umefika Mbeya.
Mm-mm.
Lakini pia kuna maandalizi ya kufika Mbeya.
Ya hiyo safari.
Sawa, unahitaji kununua ticket, inabidi ufahamu unaenda na gari gani, inabidi ufahamu unaondoka saa ngapi, inabidi ufahamu utafika saa ngapi, hata ujiandae kisaikolojia pia. Ni maisha yako hivyo, tuko safarini.
Yeah.
Na ukijipanga kwenye maisha kama kwenye safari ukapata picha kubwa ya maisha yako, ndio unaweza unafahamu kusudi lako la maisha ni lipi.
Okay. Yeah.
Kwa sababu ukifahamu kusudi lako la maisha, hata ukija kwenye kupanga malengo yako ya mwaka au maazimio ya mwaka, unapanga ukilenga ile ndoto kubwa.
Yeah.
Lakini la sivyo, ukiwa haufahamu unaelekea wapi, kila mwaka unapanga malengo ambayo huyafikii kwa sababu hauna ile motisha kubwa ambayo inakuwa ni sehemu kubwa ya maisha yako.
Yeah. Sawa sawa. Wow. Hey, asante sana dada Abella. Nadhani hata mimi umenisaidia kwa kweli. Unaweza ukawa unajinani kwamba najitambua, kumbe hakuna kitu. Hamna kitu kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, hebu tuangalie haya safari yako ile kubwa ile. Maana atumia mfano mzuri sana ambao ni mwepesi, yani hata kama huna elimu gani basi utaelewa. Tuanze kufikiria, sawa? Mpaka mwisho wa kipindi tutaweka maazimio na tutaanza kufuatiliana. Turudi kwa dada Lau. Ehe, ulituambia sasa na wewe ulienda kule kwa malengo shosti.
Nilienda kwa malengo
Na ukafanikiwa kufikia elimu ya shahada yako ya pili ukamaliza. Baada ya hapo
nikamaliza. Baada ya hapo nikaajiriwa kidogo hapo Canada, alafu kuna kampuni ya Marekani ambayo ilinitambua, ikaniajiri nikiwa Canada, ikanihamisha, ikanipeleka Marekani.
Ukutaka hata kuja huku jamani.
Au,
Wewe uzalendo tuliousema mwanzo. Kwa nini kumaliza masters yako useme basi narudi nyumbani kawekeze kule?
Hiyo ni changamoto ya watu wengi. Unasema ngoja nifanye kazi kidogo, nikusanye kusanye nipate angalau TV alafu nirudi nyumbani.
Yeah. Alafu ndio nirudi.
Tena wakati huo hata TV kulikuwa hamna.
Okay.
Siku hizi nyingi.
Haina neno. Haina tatizo. Okay. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi Canada.
Kwa hiyo Canada, huyo mwajiri, kampuni ya Marekani ilitambua ubora wa kazi ninayoifanya, wakaniajiri, wakanihamishia Marekani. Nimefanya kazi Marekani. Huyo mwajiri akatokea mwajiri mwingine tena akanichukua, ambako ndiko nafanya kazi sasa hivi kama mtaalamu wao wa chemistry, ambapo nipo kama principal chemist. Ninaongoza idara ambayo inahakiki bidhaa zao ambazo zimesajiliwa na FDA na EPA, bidhaa ambazo zinatumika katika mahospitali, mahoteli na ndio.
Marekani. Haya.
Kwa hiyo sasa hiyo idara bila kupitisha sahihi product haiwezi kupelekwa kwa registration.
Bila wewe kuweka saini yako. Bila kuweka saini yako.
Na za wengine pia ndio.
Lakini na saini yako pia.
Lazima iwepo.
Ikikosekana bidhaa haiendi kokote.
Haiendi kokote kwa ndio.
Marekani. Jamani, mbona mtafungwa na hoji watu wakubwa hivi? Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Jamani wanawake, jamani mnasema wanawake hatuwezi. Jamani, jamani mtapata dhambi nyie. Hongera.
Sawa, asante.
Okay, kwa hiyo sasa
Sasa katika kufanya hizo kazi, kuna wakati fulani nywele zangu zikawa zinakatika katika sana kwa ajili ya baridi. Unajua saa nyingine tukubaliane tu kwamba kuna nchi nyingine watu weusi hawakuumbwa kuishi, lakini tupo tupo.
mmeng'ang'ana
Basi katika hali ya hewa ile ni rahisi nywele kukatika, ngozi kuchanika, ngozi kubabuka.
Okay.
Sasa nikasema ninatengeneza hizi product, nina hakiki product, lakini ukiangalia madukani bidhaa nyingi zinatengenezwa Na zinatestiwa, zinajaribiwa na watu walio wengi katika sehemu ile. Sasa watu walio wengi katika sehemu kama hizo sio watu weusi. Kwa hiyo unatumia hizo bidhaa, lakini aliyekuwa amelengwa haswa sio mweusi.
Sio.
Inaweza kuwa ni watu wa rangi nyingine. Kwa hiyo utakuta unapaka mafuta hayashiki, lotion unapaka kama hujapaka, unapaka nywele zinakatika.
Okay.
Kwa hiyo nikasema ngoja nifanye utafiti, nijue ni vitu gani haswa vinatakiwa kwa nywele za Mwafrika, kwa ngozi ya Mwafrika. Kwa hiyo ndio nikaanza kuchanganya sasa.
Wow. Ehe.
Nikachanganya, nikawa naagiza nyumbani, jamani niletee mafuta ya karafuu, jamani nitumieni mafuta ya nazi, jamani nitumieni karafuu zenyewe, jamani.
Ehe.
Kwa hiyo nikawa napata vitu kutoka nyumbani, nachemsha kwanza kutoka Tanzania.
Kutoka huku Tanzania. Ehe.
Kwa hiyo nikaanza kutumia vitu ambavyo ninavijua. Nikasema kama ni Mwafrika, lazima vitu vinavyofaa ngozi ya Mwafrika, nywele za Mwafrika lazima vitapatikana Afrika kwanza. Kwa hiyo nikaagiza vitu kutoka huku, kuna vitu kutoka Ghana, kuna vitu kutoka visiwa vya Mauritius. Kwa hiyo unavitafuta vitu vya ngozi za huko ambako Waafrika wanaishi, watu wa rangi ambayo si nyeupe. Basi katika kuchanganya hivyo nikaanza kuvitumia mwenyewe kwanza. Watu wakaanza kuniuliza, mbona ngozi yako hivi?
Ukaanza kubadilika.
Nikaanza kubadilika.
Wow, haya ngoja tutarudi hapo kwenye kuanza kubadilika.
Sawa.
Jamani, unaona mafanikio hayo?
Sawa.
Unaonaje? Hebu niambie. Unaona mambo mazuri au sio? Ya, basi ndio hayo mambo ya wanawake live. Yaani kuna wanawake wako live vibaya sana. Yaani wao sijui nisemeje. We mwenyewe huko uliko ni shahidi yangu, au sio? Mimi mwenyewe dada sikujua kwa kweli kama wanafanya mambo makubwa hivyo. Na bado tuko katikati hapa, hata tujafika kokote. Mpaka tumalize hapa tunaweza tukazimia wengine, lakini lengo ni kujifunza. Kujifunza swa ndio lengo, upate wivu wa maendeleo na wewe kwa position yako, kwa hicho unachokifanya uweze kukazana ndugu yangu, uweze kufika mbali. Twende break tena kidogo ili tukirudi tuweze kuja kuendelea na kipindi chetu cha Wanawake Live. Tunarudi.